Atakapokuja yule mwenye haki yake, nami nitampa. Nataka unisikize kwa kipindi kifupi hivi. Neno la Mungu linasema ya kwamba mtu anaweza kuwa wewe umepewa kukalia kiti hiki. Kiti hiki ni kiti cha baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha nichukue kijana huyu kidogo. Nataka mnisikize kwa kipindi kifupi sana. Wakati kijana huyu anapokalia hii kiti, ako atasaviwa katika kiti hiki, apewe maji na afurahie, lakini kuje mtu amtoe kwa hiyo kiti, alafu hii kiti huyo mtu akalie, aanze kuweka mambo ambayo yafai. Ndipo Bwana akasema ya kwamba nitakipindua na nitakipindua yule aliyekalia kiti kisicho chake, nitakipindua tena na nikichukue na nimwalike yule aliyekuwa wa kiti ni aje akalie. Patia Yesu makofi mazuri, patia Yesu makofi mazuri. Kumaanisha Mungu ni Mungu wa uregesho. Nataka unisikize mtoto wa Mungu, na nataka unielewe vizuri sana. Maandiko yanasema ya kwamba kivue kilemba, uvae taji, ya kwamba yale ulikuwa ukiyaona hayatakuwa tena. Kuna watu wako hapa wanatamani hata wawe na sherehe nzuri, wanatamani ndoa zao ziwe nzuri, wanatamani mambo yao yawe mazuri, lakini kwa sababu ya mwovu shetani amekalia nyota zao, amekalia maisha yao. Lakini leo, jioni ya leo, katika sherehe hii, nataka uamini ya kwamba yuko Mungu mwenye uwezo na nguvu na mamlaka. Saa ya leo, kama neno hili unalisikia na unalipata kwa akili zako, elewa ya kwamba kunao mabadilisho ambao Mungu anaweza kuyabadilisha. Mpe Yesu makofi mazuri. Mpe Yesu makofi mazuri. Wapenzi, nasema ya kwamba kinachoturegesha nyuma au kitu kinachoregesha maendeleo yasiwe katika mji, watoto wa watu ili wasiendelee, ni roho ya uchawi. Roho ya uchawi inaweza fanya maendeleo yasikuweko. Na ninasema kama wewe unakuwa ni mtu mbaya na umekula kuku hapa leo, ubadilike ndani ya moyo wako, uanze kutamka baraka juu ya watoto wako. Patia Yesu makofi mazuri, patia Yesu makofi mazuri. Kama unataka uvae vizuri, wewe ni mzee au wewe ni mama, na unataka upambwe vizuri, anza kutamka baraka juu ya watoto wako. Hata kama anafanya kazi Nairobi, hata kama anafanya kazi Mombasa, anza kusema Mungu badilisha huyu mtoto na mambo kama haya, ili ya kwamba sherehe kama hizi utakuja kuziona. Patia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Wajua neno la Mungu ni upanga, na ukisema ukweli watu wengi hawafurahii na ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana unaona mambo mengi, watu wengi wanapenda maneno madogo madogo ya kuwafurahisha. Yaani anataka avuke kwa baraka za haraka, hataki kufuata neno. Lakini neno la Mungu ukilifuata halina dosari yoyote. Neno la Mungu ni takatifu. Neno la Mungu ni takatifu. Na wakati Mungu ananena ndani ya neno lake, anazungumza ukweli, na ahadi ya Mungu Mungu huitimiza. Lakini wakati mtu unapotaka njia, unataka uongoze neno la Mungu instead ya neno la Mungu likuongoze, wewe unataka uliongoze. Bwana Yesu asifiwe sana. Inua mkono wako juu tu. Mimi nataka kuomba. Nataka kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Inua muumba mbingu na nchi na vyote, mkazi wa milele, mfalme wa falme. Tazama watoto wako wameinua mikono, wanahitaji kuonekana, wanahitaji kunawiri katika ndoa zao, katika harusi zao, katika sherehe zao. Wote ambao wameinua mikono Baba, maneno haya ambayo nimelizungumzia yasipite bure. Jehova, kumbuka, maana unasema tukuite nawe utaitika. Mchana wa leo, jioni ya leo, ninakuita kwa mikono ambayo imeinuliwa. Nasema Bwana, anza kubariki mikono hii. Roho ya utasa Baba ninaikemea, roho ya ukiwa Baba ninakemea, roho ya kuhangaika Baba ninakemea, roho ya mateso na magonjwa Baba nakamata, kila ufalme za giza ninazivunja katika jina la Yesu Kristo. Naomba ukaachilie tiba, ikiwa wewe ndiye tiba, wachuvye ndani ya damu ya Yesu Kristo, maana ndipo kuna mafanikio, ndipo kunazo baraka, ndipo kunapo ushindi. Baba, I declare prosperity, I declare success, I declare dominion, I declare good health Baba katika maisha yao. Baba, wanapotoka hapa, anza kutengeneza mambo, maana wewe ni Mungu, maana wewe ni Mungu wa mipangilio. Wabarikiwe na wainue, na ni katika jina la Yesu naomba na kuamini. Patia Yesu makofi mazuri